Kwetu bado kuna unafuu wa hizi mambo, kwa sababu Kenya tunavyozungumza hivi ni sokomoko.
Yeah, Kenya imepanda siku ya ngapi leo? Yeah.
Yaani watu kwanza, wasambazaji wa mafuta wamegoma, alafu pili bidhaa ya mafuta imekuwa adimu, kuna watu wanakaa nayo ndani, na wale wasambazaji wakubwa hawataki kuuzia wasambazaji wadogo.
Tena imepanda sana, wala sio kidogo.
Kisa na mkasa ni kwamba ilipofika wakati wa ku regulate bei kama vile sisi tuna regulate kila mwanzoni mwa mwezi, serikali ilibeba ule mzigo kwa niaba ya wafanyabiashara.
Wananchi
Kwa hiyo wakawaambia wafanyabiashara, nyinyi msipandishe, sisi tutawalipa hiyo fidia miezi 8 iliyopita.
Serikali hiyo.
imepunguza mzigo.
Kwa kweli.
Sasa ule mzigo wa miezi 8 iliyopita haukutoka. Kwa jamaa sasa hivi wameanzisha shida.
Ah, lazima wagome.
Kwa kweli.
Wameanzisha shida.
Ahadi ambazo hazikutekelezwa.
Walijua kwenye walijua. Walijua kiacha watapandisha wamba, wakishapandisha noma narudi kwao.
Sisi hapa kupanda kwake pia kumechangiwa na kurudi kwa ile tozo ile.
Tatembea kwa miguu.
Unakumbuka ile tozo iliyotolewa ya shilingi 100?
Yeah.
100, nilisema juzi hapa, kumbuka?
Ndio hadi 800 jamani.
Juzi nilisema.
Adela, wewe usipate shida. Hizi fracture kupanda kwa mwezi na kushuka kwa mwezi ni jambo la kawaida.
Adela,
Ila haishuti mpaka ikashangaza sana.
we mwache Seki akupe tu maneno mazuri ya kuna nini. Tunakwenda mpaka 3500.
2800. Tafika.
Mwongo.
Tunaelekea huko.
Mwongo.
Wewe subiri uone.
Tutatembelea baiskeli.
Hatufiki huko. Hatuwezi kufika huko.
Hatuwezi. Kwa sababu gani?
Menyu ya leo.